Gavana wa Tana River Dhadho Godhana amesuta vikali baadhi ya watu wanaosema wanaendeleza siasa za kuchochea migawanyiko baina ya jamii za kaunti hiyo. Akiongea kwenye hafla ya shukrani eneo la Mnazini, wadi ya Garsen Kaskazini, gavana ameonya kwamba hatokubali kushuhudia siasa eneo yote na migawanyiko ya jamii.
Na sisi hatutakubali mtu wowote kuja hapa kutugawanya sisi. No! Haitawezekana. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu kuna watu wamekaa huko wanapanga vile watagawanya watu wa Tana River hii ili watu wajipatie chao. Kweli si kweli? Hiyo haitawezekana. Lakini hatutakubali Tana River hii mtu aje na mipango yake na sisi watu wa Tana River tunamwangalia. Hiyo haiwezekani. Sisi tumekuja hapa ni chanzo ya kuendeleza zaidi kushikana kwetu kama jamii za Tana, kukataa yale ya kukataliwa, tukubali yale tunaweza kukubali. Kweli si kweli? Na moja ambalo hatuwezi kukubali ni kugawa. Leo hapa tumekuja kwa sababu ya kushindikisha ya kwamba Tana lazima ishikane, awe Murma, awe Mnyaya, awe Wata, awe Pokomo, awe Malanchini, awe Mgiriama, awe Mswahili, sote kila mtu ni kushika.
Wakati huo huo, aliyekuwa mwakilishi kina mama kaunti hiyo Bi Rehema Hassan ameunga mkono mpango wa serikali ya kaunti ya vijiji vya kisasa almaarufu Village Cluster, huku akitaka serikali kuu kupitia waziri wa ardhi Alice Wahome kuisaidia serikali ya kaunti kutatua masuala nyeti ya ardhi ili kuzuia mizozo kuchipuka.
Songa mbele, niko nyuma yako. Juzi niliona ile message ulinitumania na nikamforwardia Madam CS Alice. Ninajua amepanga hicho kikao vile nilimuadvise, because swala la ardhi, Madam Alice popote anapokaa hata atakaposikia hili, swala la ardhi Tana River ni swala ambalo ni hafifu, linaweza kuleta ugomvi kati ya wananchi wa Tana River. I'm supporting your bills, hiyo issue as ardhi ya clusters na kusupport.
Sijui ni kwa nini sisi mpaka wa leo hatutaki kuadopt maneno ya cluster na kusupport maneno ya title deed.
Dennis Maithia, KYTV, eneo la Mnazini, kaunti ya Tana River.